Tumerejea tena msikilizaji na mtazamaji wa Mwangaza Digital, ni wasaa mwingine tena tukiendelea kupata mafundisho mbalimbali kutoka kwa Padre Pascal Dionis wa Shirika la Yesu ambaye anapatikana katika parokia ya Kiwanja cha Ndege. Tunapozungumzia Alhamisi Kuu tunamaanisha siku ya namna gani?
Alhamisi Kuu ni miongoni mwa tatu kuu, kwa maana ya ndani ya wiki kuu tuna Alhamisi Kuu, tuna Ijumaa Kuu na tuna Jumamosi Kuu. Kumbe basi Alhamisi Kuu ni siku kuu ambayo tunaiadhimisha katika kanisa kwa kukumbuka maadhimisho aliyofanya Bwana wetu Yesu Kristo kwa kula karamu yake ya mwisho na wafuasi wake kabla hakuingia kwenye mateso yake. Kumbe basi katika sikukuu ya Alhamisi Kuu tunasherekea mambo kadha wa kadha. Kwanza tunasherekea amri ya mapendo. Kristo alipokaa mezani na wafuasi wake, aliamua kuwaosha miguu wafuasi wake ili kuwaonyesha amri kuu ya mapendo na kwa namna gani sisi tutumikiane katika maisha yetu kama Wakristo na kama binadamu. Pili ni sikukuu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu ambayo ni adhimisho la mwili wake na damu yake kupitia maumbo ya mkate na divai. Kumbe ndio siku hiyo Bwana wetu Yesu Kristo katika sherehe ya karamu ya mwisho aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kadhalika sikukuu ya Alhamisi Kuu au siku ya Alhamisi Kuu tunasherekea pia kuwekwa kwa daraja takatifu, kwa sababu bila mapadre hakuna Ekaristi Takatifu. Kumbe siku ya Alhamisi Kuu Bwana wetu Yesu Kristo aliwapa uwezo wafuasi wake kufanya kumbukumbu ya uwepo wake kupitia au kwa maumbo ya mkate na divai. Ndio maana siku hiyo tunafanya tendo la nje katika maisha yetu ya Ukristo, na tendo hilo la nje tunalolifanya ni kuoshwa kwa miguu au kutawadhwa miguu. Tunapotawadhwa miguu au tunapooshwa miguu, tunaonyesha ile amri sasa ya kushiriki na kuwa watu wanaopendana, watu wanaotumikiana kama Kristo alivyofanya. Na maandiko matakatifu kwa sikukuu hiyo ya Alhamisi Kuu tunasoma katika somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 8, 11 hadi 14. Alafu wimbo wetu wa katikati ni Zaburi ya 116 na somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 mstari wa 23 hadi wa 26. Na Injili inatoka kwenye Injili ya Mwinjili Yohane sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 15. Basi msikilizaji na mtazamaji, tusome Injili hii. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako Ewe.
Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayo toka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye hali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yusafi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo vivyo. Neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristo.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ni furaha yangu kuendelea kukushirikisha tunu, zawadi ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu anaendelea kutupatia katika maadhimisho ya mafumbo matakatifu ya ukombozi wetu. Kama nilivyoanza hapo mwanzo kwamba Alhamisi Kuu tunatekeleza mambo kadha wa kadha, na hivi punde nimesoma Injili ya Yohane sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Na kama nilivyosema kwamba katika adhimisho ya siku ya Alhamisi Kuu Bwana wetu Yesu Kristo ameweka sakramenti mbili, sakramenti ya daraja takatifu na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Na sakramenti hizi mbili zinaendana na zinategemeana. Kumbe bila sakramenti ya daraja takatifu hatuna sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Mungu aliyenuia na kutupa sisi nafasi hii ya pekee kuwaita watumishi wake na kuwaweka wakfu kwa ajili ya kuendeleza mafundisho na mafumbo ya ukombozi wetu, ndiye tunayemtegemea na ndiye tunayemwomba siku zote katika maisha yetu. Hivyo tunapojiandaa katika kuingia katika mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tuvutwe na tuhamasike kutambua nafasi ya sakramenti hizi mbili katika kanisa. Na tunajua dhahiri kwamba sakramenti ya daraja takatifu ni sakramenti ya huduma katika kanisa, na sakramenti hii ya huduma katika kanisa ni sakramenti ambayo ni kiungo kwa sakramenti zingine, isipokuwa sakramenti ya ndoa takatifu ambayo waadhimishaji ni wanandoa. Ieleweke kwamba, mpendwa msikilizaji, ili tuweze kushiriki kinaga ubaga na kwa moyo wa uchaji na ibada, hatuna budi kuwa tumetakaswa na kutakasika. Na ni sakramenti ipi inatupa sisi utakaso na uponyaji wa ndani? Ni sakramenti ya kitubio. Na sakramenti ya kitubio tunalipokea kupitia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kupitia watumishi wake ambao siku hii ya Alhamisi Kuu Bwana wetu Yesu Kristo aliweka sakramenti hiyo ya daraja takatifu. Niendelee kukusisitiza na kukusihi mpenzi msikilizaji na mtazamaji, tupende sakramenti ya kitubio, maana tutakapokuwa na uchaji na usafi kamili katika nyoyo zetu, ndipo tutakapoweza kushirikishwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo pia katika adhimisho la sikukuu ya Alhamisi Kuu. Bwana wetu Yesu Kristo aliweka sakramenti hiyo pale alipowaamuru wafuasi wake watende vivyo vivyo, kwa maana ya kwamba alichukua mkate akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na tuweze kushiriki mara kwa mara katika maadhimisho ya Ekaristi Takatifu, tukijua kwamba Ekaristi Takatifu inatupatia sisi neema ya utakaso na neema ya msaada katika maisha yetu kama Wakristo na wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi nikusihi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tunajua kwamba katika tamaduni mbalimbali chakula ndicho kinachowakusanya na kuwaleta watu pamoja. Lakini sisi kwa maisha, mafundisho, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo tumepata kushirikishwa chakula cha mbingu, yaani mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Basi tutafute chakula hicho, tukipende, tukienzi, ili izidi kutusaidia sisi kusimama imara na kuishi imani yetu inavyotupasa. Lakini imani yetu hiyo hatuwezi kuishi bila kujifunza kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Alipokuwa mezani siku ya karamu ya mwisho, alitoa kanzu yake akaiweka pembeni, akajifunga taulo, akaanza kuwanawisha wafuasi wake. Kumbe basi mimi na wewe tusisite wala tusichelee kunawishana miguu. Hiyo ni ishara ya utumishi wetu kwa kila mmoja wetu. Tukifanya hivyo, sisi tutakuwa na ushirika. Umesikia katika Injili, Petro aliposikia na alipoona Kristo ameanza kuwatawadha miguu wafuasi wake, akasema, hapana, mimi hutanitawadha miguu. Kristo akamwambia, basi huna ushirika nami. Na sisi tusikose nafasi hiyo ya kuwa na ushirika katika thawabu, katika zawadi hii ya pekee ya ukombozi wetu. Daima tujivunie na daima tuwe tayari kunawishana, kuoshana miguu. Na hiyo ndiyo ishara ya upendo, hiyo ndiyo ishara ya utumishi. Wewe kama baba wa familia, jishushe. Unayemwita Kristo Bwana na Mwalimu, na wewe pia jishushe, uwe mtumishi, kuwa na upendo wa dhati kwa familia yako, kwa mke wako na kwa wale wote wanaokuzunguka. Wewe kama mama katika familia, kadhalika ufanye vivyo hivyo, ujishushe kama Bwana wetu Yesu Kristo alipojishusha na akawatawadha miguu wafuasi wake. Wewe kama mtumishi wa umma, simama imara katika kutekeleza wajibu wako, ukijua kwamba kwa kuitwa Mkristo na mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo huna budi kuyaenzi na kuyaendeleza mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kuwa watumishi na si wa kutumikiwa. Zaidi kabisa, tutoe maisha yetu kwa ajili ya wengine ili ustawi upatikane katika jamii zetu na katika familia zetu na katika maeneo yetu yote tunapofanyia kazi. Hatimaye ukuu wa Mungu, upendo wa Mungu, huruma ya Mungu na msamaha wa Mungu upate kuonekana. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, katika somo la pili ambalo linatoka Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 23 hadi 26. Napenda nikushirikishe kwamba zoezi la watu kuja pamoja katika karamu ni zoezi ambalo limefanyika hapo katika ulimwengu au katika tamaduni za Wagiriki na Warumi. Kumbe Paulo anapotufundisha kuhusu karamu, anapotuita tushiriki meza moja, Paulo anatumia yale ambayo ameyajifunza na ameyaishi kama Mgiriki katika enzi au kwa kipindi cha maisha yake. Kumbe basi tunapoalikwa kushiriki katika karamu ya Bwana, yaani Ekaristi Takatifu, tusisite na tuje kwa mioyo safi, kwa sababu chakula hiki kinatuunganisha sisi, Kinatuleta sisi pamoja kama taifa la Mungu ambalo liko safarini na liko tayari kutumikia na si kutumikiwa. Basi Ekaristi Takatifu itusaidie sisi, itupe sisi chachu ya kwenda nje ya sisi wenyewe, kwa sababu ndani mwetu tuna uzima wa kimungu, tuna neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Neema hiyo itusukume sisi tukawe watumishi, tukatawadhane miguu, tukatumikiane ili kuleta ulimwengu na dunia yenye kujali usawa, dunia yenye kujali dhana zima ya utumishi. Popote pale unaposhiriki katika ujenzi wa taifa na katika ujenzi wa ulimwengu unaomtambua Mungu, ulimwengu unaomlilia Mungu, ulimwengu ambao unatambua kwamba bila Mungu ulimwengu huu hauna maana yoyote. Bila Mungu dunia hii kwetu haina maana. Kumbe toka tulipoanza safari yetu hii ya kusafiri na sasa hivi tunaelekea katika Pasaka ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ni kielelezo cha imani yetu, kielelezo cha maisha yetu hapa duniani, na ambayo yanatuandaa sisi tuweze kushiriki katika maisha ya umilele. Tujikite katika suala la kutumikiana. Wewe kama baba, wewe kama mama, wewe kama mtumishi, wewe kama padre, wewe kama askofu, na watumishi wote wa Mungu na watumishi wote wa jamii, tujikite katika kuenzi yale ambayo yanajenga mwili wa Kristo, maana kwa kushirikishwa katika sakramenti za wokovu na sisi ni sehemu ya kutangaza ukuu wa Mungu, ni sehemu ya kutangaza upendo wa Mungu, ni sehemu ya kutambua kwamba Mungu ni mwenye huruma ambaye yuko tayari kutusamehe sisi na anatungoja sisi tushiriki katika maadhimisho ya sakramenti ya wokovu wetu. Tumeona au utasoma katika somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli wanakumbushwa kuadhimisha Pasaka. Basi na sisi tushiriki vema katika maadhimisho ya Ekaristi Takatifu, maana hiyo ndiyo Pasaka yetu, hiyo ndiyo chakula chetu ambacho kinatupa nguvu na hamasa ya kusimama imara katika maisha yetu. Zaidi kabisa ni kutakie matayarisho mema ya Ijumaa Kuu na hatimaye mkesha wa Pasaka na hatimaye ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tukiwa ni watu tumeonjeshwa na tunaonjeshwa mema ya mbingu angali tuko duniani kupitia sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya kitubio inayotufanya sisi kuwa wasafi na kushiriki ipasavyo katika chakula hichi ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuachia kama ukumbusho au kwa ukumbusho wa maisha yake na ukumbusho wa uwepo wake miongoni mwetu kama wafuasi wake. Basi nikutakie kila jema na nikutakie tafakari njema. Mungu akubariki. Ni mimi Padri Pascal Dionisi, paroko msaidizi wa parokia Kiwanja cha Ndege, mwanashirika wa shirika la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Na msikilizaji na mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Ni matumaini yangu ya kwamba umefahamu sasa siku ya Alhamisi Kuu ni siku ya namna gani, lakini kama ambavyo baba amesema ndiyo siku ambako tuliachiwa sakramenti mbili. Tunapozungumzia Ekaristi Takatifu tukumbuke ya kwamba tuliipewa kwa ajili ya siku hiyo ya Alhamisi, lakini pia tunapozungumzia sakramenti ya daraja takatifu, baba amefafanua kwa uzuri, natumai ya kwamba umeelewa. Tukutane wakati mwingine. Naitwa Rose mwana wa James mjukuu wa Kipeleka. Asante kwa Baba Pascal Dionis, lakini pia kwa Nemes Victor Michael nyuma ya kamera. Kwa heri.